Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ahibatu fillah, ndugu wasikilizaji wa TBC FM Arusha, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na kwa fadhila zake kutuamsha tukiwa tuko salama. Kuna wengi walilala wakiwa wako salama lakini hawajaamka salama. Huenda kuna wengine wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu, na Allah subhanahu wa ta'ala wafanyie wepesi waweze kupata matibabu na waweze kurudi katika hali yao ya kawaida. Lakini pia kuna watu ambao walilala wakalala moja kwa moja hawajaweza kuamka, na watu wanajiandaa kwa ajili ya kuzika, na hao vile vile Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe makosa yao na awafanyie wepesi katika hiyo safari yao ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tulioamshwa salama hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Ndugu msikilizaji wa TBC FM Arusha, katika kipindi chetu cha leo, kama alivyotangulia kutuhabarisha mtangazaji wetu kwamba tutakuwa na muhadhara au mada ya leo itakuwa na kichwa cha habari kinachosema murru auladakum biswala, waamrisheni watoto wenu kuswali. Hii ndio anwani yetu ya muhadhara wetu wa leo, wa mada yetu ya leo, kwamba tunatakiwa kuamrisha watoto wawe ni wenye kuswali swala. Waislamu tunafahamu ya kwamba kila Muislamu anatakiwa kuswali swala tano, na hili kila mmoja analifahamu hivyo. Hakuna asiyefahamu kwamba Waislamu wana kitu kinachoitwa khamsa swalawati. Waislamu wanatakiwa wawe ni wenye kuswali swala tano. Pamoja na kwamba tunatakiwa kuswali swala tano, bado tunatakiwa pia tuanze kuwazoesha watoto wetu kuswali, tuanze kuwaamrisha watoto wetu kuswali, kuanza kuwaeleza watoto umuhimu wa swala. Tutakapofanya hivyo, kwa hakika itafikia mahala tutaacha kizazi chema, tutaacha watoto wema ambao watakuwa wanaendelea kufanya ibada, watoto wema ambao wataendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hatujaanza kuwazoesha watoto kunako na swala mapema, tukasubiri mpaka watakapokuwa wakubwa, ukija kuamrisha hawatakusikiliza kwa sababu ni kitu ambacho hawajazoea. Kwa ni vyema tukaanza kuwazoesha watoto kunako na swala tano, wawe ni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawe ni wenye kuswali. Hata tutakapoondoka tutaacha watu ambao watakuwa wanaswali, na sisi tukiwa katika makaburi tutaendelea kupata thawabu na malipo kwa kupitia zile swala zao. Lakini kama tutakuwa hatujawazoesha kuanza kuswali, tutaacha watoto ambao si wenye kufanya ibada na hatutakuwa ni wenye kunufaika na hao watoto. Tutakapokuwa katika makaburi yetu hatutanufaika na watoto wetu. Kwa hiyo ili tuweze kunufaika na watoto wetu, tuanze kuwazoesha kunako na swala tano, tuanze kuwazoesha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anwani yetu hii ya leo ni sehemu ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo imepokelewa na Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, murru auladakum bis-salati wa hum abna'u sab'i sinina, waamrisheni watoto wenu kuanza kuswali wanapofikia umri wa miaka 7. Mtoto anapofikia umri wa miaka 7, mzazi una jukumu la kuanza kumwamrisha kuswali na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio namuomba, ni amri kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba waamrisheni watoto wanapofikia umri wa miaka 7, waamrisheni kuswali. Kwa hiyo wapewe amri, sio waombwe au wabembelezwe. Wanatakiwa waamrishwe kwamba wawe ni wenye kuswali, wawe ni wenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wadribuhum alaiha wahum abna'u ashirin, na wachapeni watoto wanapofikia umri wa miaka 10 na wakawa si wenye kuswali. Wachapeni watoto wanapoacha swala Pale wanapofikia umri wa miaka 10, anatakiwa aadhibiwe, anatakiwa achapwe, ajue kwamba nimechapwa kwa sababu sijaswali, nimechapwa kwa sababu sijamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kichapo kinachokusudiwa hapa ni kichapo cha kumtia tu adabu, sio kichapo cha kumtia kilema. Kwa ni kichapo kidogo ambacho kinamfundisha na kumkumbusha kwamba yeye hajaswali. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mzazi ni lazima ujiulize kwamba watoto wako umewaamrisha kunako na swala wanapofikia umri wa miaka 7. Watoto wako wanapoacha kuswali na hali ya kuwa wamefikia umri wa miaka 10, je, umewahi kuwachapa watoto wako kwa sababu tu wameacha swala? Leo unaweza ukakuta mzazi anamchapa mtoto kwa sababu ya vitu tu vya kidunia, vitu ambavyo havina maana. Mtoto anachapwa kwa sababu amevunja chombo. Mzazi anachapwa kwa sababu mtoto anachapwa kwa sababu labda amechelewa kufanya kitu fulani. Mtoto anachapwa kwa vitu tu vya kidunia ambavyo havina maana, lakini mtu hajawahi kumchapa mtoto wake kwa sababu tu ameacha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akasema, wafarriqu bainahum fil madaji', na watafautisheni watoto wanapofikia umri wa miaka 10, watafautisheni katika sehemu ya kulala. Sio watoto wa kike na watoto wa kiume wanalala katika chumba kimoja na hali ya kuwa wamefikia umri wa miaka 10. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, anatuelekeza sisi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi wafuasi wake, tuwe ni wenye kuamrisha watoto wawe ni wenye kuswali swala tano. Katika hadithi hii kuna faida nyingi ambazo tunajifunza kwa kupitia maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alfaidatul ula, faida ya kwanza, ya'muru nabiyyu sallallahu alayhi wasallam al-abaa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaamrisha wa baba, anawaamrisha wazazi, an ya'muru auladahum bis-salah, wawaamrishe watoto wao kuswali, wayahuthuhum ala fi'liha, na wawahimize kunako na swala zima la kuswali. Wadhalika liannahum humul mas'uluna anhum, hilo ni kwa sababu wao ndio wenye kuulizwa kunako na hao watoto. Yani utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala namna ulivyo waamrisha watoto wako kunako na swala zima la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume anawaamrisha wa baba, anawaamrisha wazazi wawaamrishe watoto wao kuswali na wawahimize katika jambo hilo wanapofikia umri wa miaka 7, wawaamrishe wawe ni wenye kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao ndio watakaoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na maisha watakayokuwa wanaishi watoto wao. Maadamu tahta aidihim, muda wa kuwa watoto hawa bado wako katika mikono yao, bado wako katika malezi yao, wanatakiwa wawaamrishe watoto wawe ni wenye kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amruhum hadha wajibun bisababi wilayatihim alayhim, amri hii ya wazazi kuwaamrisha watoto wawe ni wenye kuswali, amri hii ni ya wajibu kwa sababu tu wao ndio wasimamizi wao. Qala subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika Qur'an kuwaeleza wazazi, kuwaeleza Waislamu wawaokoe watoto wao na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wawaokoe watu wao na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuziokoa nafsi zao na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaziokoaje nafsi zetu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala? Tutaziokoaje nafsi za watu wetu, za watoto wetu, za wake zetu, za watu wetu ambao wanaishi katika majumba yetu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala? Tutaziokoa nafsi zetu na nafsi za watu wetu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuhakikisha kwamba tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafanya ibada sisi wenyewe, lakini pia familia zetu pia wawe ni wenye kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mzazi unatakiwa kuiokoa nafsi yako na moto wa Allah Lakini vile vile kuziokoa nafsi za watu wako wanaoishi katika nyumba yako na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pambana kuhakikisha kwamba unawaokoa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho wa siku waweze kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni Suratu Tahrimi aya ya 6. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Abdullah anasema sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kullukum ra'in, nyinyi nyote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyinyi nyote mtaulizwa kunako na uchunga wenu. Mtume akasema al-imamu ra'in, kiongozi ni mchunga, awe ni kiongozi wa nchi, au ni kiongozi wa mkoa, au ni kiongozi wa kata, wa kijiji, wa kitongoji, wote watakuwa ni wenye kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wao ni wachungaji. Kwa hiyo kiongozi ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na ataulizwa kunako na uchungaji wake. Warajulu ra'in, na mwanaume vile vile ni mchungaji, fi ahli baitihi, kuwachunga watu wa nyumbani kwake. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na yeye vile vile ataulizwa kunako na uchungaji wake. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Ahibatu fillah, wal ummu aidan dakhilatun fi hadha al-amri, na mama mwenye nyumba vile vile, na mama anaingia katika maelekezo haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, katika maelekezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, bihukmi riayatiha liauladiha, kwa sababu yeye ndiye anayewachunga na kuwasimamia watoto wake. Wakati mwingine mwanaume akawa, yawezekana akawa yuko bize, mama uko nyumbani, unatakiwa kuwaangalia na kuwachunga watoto wako wawe katika misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi hadithi bin Umar as-Sabiqi, katika hadithi ya Ibn Umar hii ambayo tumeimaliza hivi sasa, kuna kipande pia kinasema wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke vile vile ni mchunga wa kuichunga nyumba ya mume wake. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na yeye vile vile ataulizwa kunako na uchunga wake. Mtume akamalizia hadithi hii akasema wa kullukum ra'in, na nyinyi nyote ni wachungaji. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na wote mtakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kunako na uchungaji wenu. Ahibatu fillah, ndugu msikilizaji wa TBC FM Arusha, tunatakiwa kufahamu ya kwamba wazazi wana jukumu kubwa la kuamrisha watoto wao wawe ni wenye kuswali swala tano, wawe ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unavyoweza kuamrisha mambo mengine, waamrishe vile vile kunako na swala. Tena swala iwe ndio jambo la kwanza kabisa kuanza kuwaelekeza watoto. Hiyo ni faida ya kwanza. Alfaidatu thaniya, faida ya pili, yashmalu alhadithu al-amra bijami'i salawati almafruḍa. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallama alipowaamrisha wababa, alipowaamrisha walezi wawaamrishe watoto wao au wale wanaowalea wawe ni wenye kuswali. Hadithi hii inakusanya swala zote. Amri hii iliyokuja hapa ni amri ya kuamrisha watoto kuswali swala zote. Tunafahamu kwamba swala ziko tano. Kwa hiyo mzazi anatakiwa kuhakikisha kwamba mtoto wake anaswali swala tano, bima fiha swalatul fajiri, pamoja na ndani ya hizo swala tano ni swala ya alfajiri. Mzazi anapoamka asubuhi akawa ni mwenye kuswali, ahakikishe vile vile watoto wake ni wenye kuswali swalatul fajiri. Kwa hiyo amri iliyokuja hapa ni swala zote, na katika hizo swala ni pamoja na swala ya alfajiri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'muru ahlaka bis-salati, na waamrishe watu wako kuswali. Hii ni amri ya mzazi. Mzazi anaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kuwaamrisha watoto wawe ni wenye kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baadhi ya wazazi huwa wanaona kuto kuamsha watoto kwenda kuswali swalatu subhi ni kuonea huruma, kwamba yawezekana kuna baridi, Kutawadha maji ya baridi. Mimi namuonea huruma mtoto wangu, siwezi kumwamsha akaenda kuswali swalatul fajri kwa sababu namuonea huruma, bado ni mdogo. Ahibatu fillah, mzazi unatakiwa kumwonea mtoto wako huruma na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwamsha kwa ajili ya kuiswali swalatu subhi sio kumuonea au sio kumnyanyasa mtoto, huko ni kumwandaa mtoto wako kuja kuwa ni mtoto mwema. Falwajibu ala alawliyai, na jambo lililokuwa la wajibu kabisa, wazazi wanatakiwa kuziokoa nafsi zao na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile wanatakiwa kuziokoa nafsi za watoto wao na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa ni wenye kutekeleza swala tano. Alfaidatu thalitha, faida ya tatu, qauluhu sallallahu alayhi wasallama, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, murru auladakum, waamrisheni watoto wenu, ya ummu dhakara wal untha. Amri hii inawaenea watoto wote, inawaenea watoto wa kiume lakini pia watoto wa kike. Ala al-abi an yahrisa aidan ala amri banatihi bisalati kahirsihi ala amri banati abnaihi adh-dhukur. Amri hii inawaenea watoto wote wa kike na wa kiume. Kwa hiyo ni juu ya baba, anatakiwa apupie kuwaamrisha mabinti zake kuswali kama ambavyo anawaamrisha watoto wa kiume kuswali. Asije akawaacha kwamba hawa watoto wa kike hawanihusu, watoto wa kike labda wanahusiana na mama yao. Ni juu ya baba kuhakikisha kwamba watoto wake wa kiume wanaswali, lakini pia watoto wake wa kike ni wenye kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayajibu alaihi, ni wajibu juu ya baba kufanya hivyo. Wa ala ummi, na ni wajibu kwa mama vile vile kuamrisha watoto wa kike kuswali na kuamrisha watoto wa kike kuswali wanapofikia umri wa miaka 7. Kwa hiyo aliposema Mtume sallallahu alayhi kwamba waamrisheni watoto wenu kuswali, watoto ni watoto wote, watoto wa kike na watoto wa kiume. Wanapofikia umri wa miaka 7 watoto wote wawe ni wenye kuswali, na wanapofikisha umri wa miaka 10 wakiacha swala wanatakiwa wachapwe, wakumbushwe kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ili fikia mahala wazoee kuna kitu kinachoitwa swala tano. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika iman, ittaqullaha wa'lamu anna min ahammi al-asbabi al-mu'inati ala iqamati abnaika lis-salah. Ahibatu fillah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na jueni ya kwamba hakika miongoni mwa sababu zitakazokusaidia wewe juu ya watoto wako kusimamisha swala tano, antakuna lahum ayuhal abu qudwatan hasanatan, ni wewe baba kuwa ni kiigizo chema, ni wewe baba kuwa ni mfano mzuri, fil muhafadhati ala salawati, katika kuzihifadhi swala tano, walhirsu alaiha, na kuzipupia swala hizo tano, wakadhalika talatufu bihim bida'awatihim, na vile vile unatakiwa kuwaonea huruma na kuamrisha polepole kwa maneno mazuri, unawapa moyo. Lakini kwanza unatakiwa wewe mwenyewe uwe ni mwenye kuswali. Lakini kama utakuwa unawaamrisha watoto waswali na hali ya kuwa wewe mwenyewe si mwenye kuswali, watoto hao hakuna watakachokiiga kwako wewe kwa upande wa swala. Wataiga kwamba baba si mwenye kuswali na sisi pia hatutokuwa ni wenye kuswali. Hata kama ukawaamrisha, matendo huwa yanaathiri kuliko maneno. Kwa hiyo watoto watakapokuona kwamba wewe unaswali swala tano, ukiwaamrisha waswali swala tano, watoto hao watakuwa ni wenye kutekeleza swala tano. Kwa hiyo wakati unawaamrisha na kuwaelekeza kunako na swala, basi tumia maneno mazuri, tumia maneno ya hikma, tumia maneno ambayo yanawavutia kwamba wanatakiwa wao ni wenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukawasomea baadhi ya aya, unaweza ukawasomea baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, zikieleza umuhimu wa swala, zikieleza mambo mbalimbali yanayohusiana na Uislamu. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya bunayya, e mtoto wangu, aqimi salata, simamisha swala. Hii ni aya iko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, aya iko katika Qur'an. Unapomwelekeza maneno kama haya, unapomsomea maneno kama haya, Mtoto anakuwa ni mwenye kuelewa kwamba mimi kama Muislamu natakiwa niwe mwenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile unaweza kumsomea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano, Mtume anasema wabashiril mashaina fi dhulami, na wape bishara njema wale wanaotembea gizani wakienda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila almasajidi, wanakwenda msikitini usiku giza, Wape bishara bin nuri tami, kwamba watapata nuru iliyotimia yauma alqiyama, siku ya kiyama, siku ambayo watu wengine hawatokuwa na nuru, siku watu wengine ambao hawatokuwa na mwanga, watakuwa wanatembea katika giza, watakuwa wanatembea katika, yani hawana mwanga wa kuwamulikia, wanaingia katika mashimo, wanaangukia katika mamiba, wanaingia katika visiki, yani wanateseka kutokana na kule kukosa mwanga. Lakini yule ambaye anakwenda msikitini wakati wa giza, iwe ni wakati wa alfajiri au wakati wa Aisha, lakini anakwenda kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa watakuwa na nuru iliyotimia siku ya Kiyama, hawatobabaika. Lakini pia hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, siku moja Mtume akiwa amekaa na maswahaba zake akawaambia, araaitum law anna nahara bibabi ahadikum, mnaonaje ikiwa mto wa maji unapita katika nyumba ya mmoja wenu, maji yanapita katika mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu khamsa marrat, na akawa anaoga katika maji hayo mara tano kwa siku, hal yabqa min daranihi shay'un, hivi kuna uchafu wowote utakaobakia katika kiwiliwili cha mtu huyu ambaye anaoga mara tano kwa siku? Kuna uchafu wowote ambao unaweza ukabakia? Masahaba wakasema la yabqa min daranihi shay'un, hakuna uchafu wowote utakaobakia katika kiwiliwili cha mtu huyu, mtu huyu atakuwa ni msafi mno. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fadhalika mathalu salawati alkhamsi, huo ni mfano wa swala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah subhanahu wa ta'ala hufuta kwa kupitia swala tano, hufuta makosa, hufuta madhambi. Mtu anafutiwa madhambi yake kutokana na kwamba yeye anaswali. Kwa hiyo unamweleza mtoto hadithi hii, anaielewa na ifahamu ya kwamba nikiwa ni mwenye kuswali, swala inanifutia madhambi, swala inaniondoshea mabaya. Unampa hadithi kama hizi. Kwa hiyo hadithi zile ambazo zinahimiza watu kuswali na faida zinazopatikana kutokana na mtu kuswali, unampa mtoto, unamweleza mtoto, basi anakuwa na hamasa ya kuweza kuswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia wakati mwingine unamwambia maneno mazuri. Umeamka asubuhi, labda mnakwenda naye msikitini, unamwambia mtoto wangu, kwa kweli mi huwa nafurahi napotoka na wewe, tunatoka nyumbani tunakuja msikitini, jambo hilo linanifurahisha. Ukifanya hivi huwa nafurahi. Kwa mtoto anajua kwamba ninapotoka nyumbani kuja msikitini, jambo hili lamfurahisha baba, na kama sitotoka naye baba anakasirika. Na jambo hilo linampelekea sasa mtoto kuona kwamba napendwa na baba kwa sababu naswali swala tano. Kwa utakuta mtoto anazoea kuswali kutokana na yale maneno mazuri ya mzazi ambayo anamweleza mtoto wake. Kwa hiyo baba au mama, una wajibu wa kumsomea mtoto wako aya kama unafahamu, ukampa aya zinazohusiana na swala, ukamsomea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama ambazo zinahusiana na swala, basi mtoto anakuwa akiwa anajua umuhimu wa swala. Wa akhiran, mwisho, addu'a lahum fi kulli waqtin bisalahin, yatakikana mzazi kuwaombea watoto dua wawe ni wema. Unamuomba ya Allah, na kuomba uwaongoze watoto wangu. Ya Allah, na kuomba wajalie watoto wangu wawe ni wenye kusimamisha swala tano. Ya Allah, ninakuomba wajalie watoto wangu wawe ni wenye kuipenda dini. Waj'alhum ahyanan yasma'una du'aaka, tena wakati mwingine iombe dua hiyo wakiwa wanakusikia kabisa, unawaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua kwa mzazi anapomwombea mtoto wake, iwe ni dua njema au iwe ni dua mbaya, dua hiyo inakubaliwa na Allah moja kwa moja. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wachukue tahadhari pale mtu anapomwombea mabaya mtoto wake au pale mzazi anapomtamkia maneno mabaya mtoto wake. Wakati mwingine mtoto mzazi anamuita mtoto, huenda labda alikuwa hasikii, anamwambia maneno mabaya, we mbwa anakuita lakini hunisikii, We nguruwe nakuita lakini husikii, we jambazi nakuita lakini unisikii. Anamwambia maneno kama haya. Huyu mtoto atakuwa na tabia za kiumbwa kweli. Mtoto huyu atakuwa na tabia za kinguruwe nguruwe kweli. Mtoto huyu atakuwa na tabia ya kijambazi jambazi kweli, kutokana na maneno yako ambayo wewe mzazi unamwambia mtoto. Maneno hayo yanakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno hayo yanapokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wawe wanatahadhari. Wakati mwingine mzazi anasema maneno hajui kwamba na yeye anajitukana. Kwa sababu unapomwambia mtoto wewe mbwa, ina maana mtoto huyu kama ni mbwa, ina maana amezaliwa na mbwa, na wewe pia utakuwa ni mbwa. Yaani unajitukana bila kufahamu. Mzazi unatakiwa uwe na maneno mazuri ya kumwambia mtoto, hata kama amekosea, unamwadhibu huku unamwombea dua. Siku moja tukiwa darasani tunasoma, mwalimu wetu alitupa mfano wa mama mmoja. Alikuwa na mtoto mtukutu sana. Alikuwa na mtoto jeuri kupita maelezo, mtundu kupita maelezo. Lakini huyu mama alikuwa anapomchapa mtoto wake, anapochukua fimbo anamchapa huku anamwombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia, ya Allah, naomba uniongozie huyu mtoto wangu. Allahumma ja'alhu imama almuttaqin. Ewe Allah, nakuomba umjalie mtoto wangu awe ni imamu wa wacha Mungu. Akawa anamwadhibu mtoto, anamwambia maneno mazuri kama hayo, anamwombea maneno mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwombea dua nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtoto baada ya kukua alikuja akabadilika. Hivi sasa ni shekhe mkubwa, anafundisha watu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi sasa ni imamu mkubwa katika misikiti mikubwa duniani. Anaongoza watu katika swala, anaongoza watu katika hutuba mbalimbali, anawaongoza watu katika durusi mbalimbali, kutokana na ile dua ya mama yake ambayo alikuwa anamwombea mtoto wake. Kwa hiyo wakati mwingine mtoto hata kama akawa ni mtundu, muombee Allah Subhanahu wa Ta'ala ambadilishe. Allah ndiye mwenye kumbadilisha. Lakini kama utakuwa unamuombea dua mbaya, ni kweli atakuwa ni mbaya. Famin du'ai al-anbiya'i was-salihina liabnaihim, miongoni mwa dua za manabii na watu wema wakiwaombea watoto wao kunako na swala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waja wema hawa manabii hawa walikuwa wakisema, Rabbi ja'alni muqima salah, ewe Allah nakuomba unijalie mimi niwe ni mwenye kusimamisha swala, wa min dhurriyyati, na nakuomba kizazi changu pia kiwe ni chenye kusimamisha swala. Kwa hiyo hii ni dua na hii ni aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameinukuu ndani ya Qur'an, namna waja wema walivyokuwa wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza wenyewe wao ni wenye kusimamisha swala, lakini pia na kizazi chake, watoto wake, watu wa nyumbani kwake wawe ni wenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wawe ni wenye kusimamisha swala tano. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yatakusaidia wewe kumweka mtoto awe katika mazingira mazuri ni wewe kumwombea mtoto wako dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah amtengeneze, Allah amuweke awe ni mwema, Allah amuepushe na mabaya. Dua ya mzazi ni yenye kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapomwombea dua nzuri atakuwa ni mzuri, ukimwombea dua mbaya atakuwa ni mbaya vile vile. Kwa hiyo wazazi tunatakiwa tuwe tuna tahadhari kubwa kunako na mambo hayo. Kwa hiyo mpaka hapo itakuwa ndio mwisho wa mada yetu kwa leo. Tuache nafasi kwa